Mzima.
Mzima.
Mimi kila nikiwa naenda hivi, natoka huku naenda hivi, narudi, mbona uko bize na kazi? Kwani muda wa kupumzika huko napata?
Hizi ndo kazi zangu. Nifanye usafi, nimhudumie mume wangu.
Muda wa kumhudumia mmeo. Ngapi muda wa kumhudumia mmeo?
Kweli. Wewe na utaolewa lini?
Subiri uzae hapo mwanao ndo ajaniwe mimi.
Wewe unaniangalia nini? Baada ya kuja kunisaidia hapa umekaa unaniangalia tu. Ah.
Sasa kaka yetu amekuwa kwa ajili gani?
Hebu nipishe.
Poa mke wangu.
Abe mume wangu.
Njoo bwana boy. Mke wangu, viatu vyangu viko wapi? Mbona sivioni hapa?
Unatoka tena. Yaani ukuta unaingia unatoka, unaingia unatoka. Unashindwa hata kunipa haki zangu kama mimi mwanamke.
Unataka haki gani? Unavaa unapendeza.
Sio kuvaa kupendeza, mimi mwanamke nahitaji nihudumiwe haki zangu tofauti na hizo.
Hapo unanichanganya sasa hivi sasa. Oye, ye! Niletee hiyo pisi yangu niondoke. Wewe vipi mbona unakuwa kama wewe nimekwambia ulete nini? Hiyo ni nini? Naona mnanichanganya hapa nyumbani. Mna matatizo gani hapa nyumbani? Mnanichanganya, ngoja mimi nachelewa kazini.
Wewe mume wangu.
Oa, Aaron boy.
Fresh bro.
Swali inakuwaje ndugu yangu?
Kama mbona chelewa ise, afu unajua leo tuna msafara ujue.
Naelewa mwanangu, sema nyumbani mwanangu matatizo mwanangu.
Tatizo gani tena kaka?
Mwanangu mke wangu ananisumbua kichizi mwanangu. Sio unajua hizi kazi zetu ndugu yangu.
Sasa nikwambie kitu ambacho kinakukuta wewe nyumbani kwako. Na mimi yani nahisi kama ni mara mbili au mara tatu, yani ni zaidi yako. Unajua kwa nini bro? Mimi mke wangu hivyo hivyo analalamika eti simpi haki. Lakini namnunulia chakula fresh na shiba na vaa fresh kabisa. Lakini sipopata yale mambo ya hivi yale, akili haiwezi kukaa sawa. Afu ukizingatia yule ni mke ni na haki zake. Kwa hiyo kuna muda namuelewa.
Hiyo kweli mwanangu. Sasa mwanangu, hizi kazi zetu mwanangu tunafanyaje? Hatuna jinsi. Inabidi muda mwingine wawe waelewa mwanangu.
Ni kweli. Kwa sababu hicho ndio ambacho kinatuweka mjini bro. Lakini afu nasikia kuna tozi. Kuna tozi mtaani hapa anasumbua kinoma. Sasa nina wasiwasi bro, nina wasiwasi. Tusije tukapigiwa bro.
Sikiliza mwanangu. Ni katika vitu niko serious. Oya, ukitaka kuniona sura yangu pande wa pili. Oya, nikukute na mke wangu. Yaani mimi nikisikia taarifa kuna mjinga anatembea na mke wako. Oya mwanangu, oya wewe mwenyewe unaijua chuma mimi natembea naye hapa ipo.
Oya bro. Moja tu ya kichwa, hakuna kulaza damu.
Oya wewe nipangilie. Kama kuna mjinga anamsumbua mke wako sijui anatoka naye, oya. Wewe mwenyewe unaelewa, sio mpaka tuongee mwanangu.
Ndio unasema kwangu wakati mwenyewe baridi, muda wenyewe ushaondoka.
unajua
Gangu.
Poa mzima?
Mzima sio wewe?
Safi, niambie.
Poa, naona kama una stress au ndo yule mume wako anaondoka leo asubuhi saa 12 kurudi kesho kutwa.
Amna, nina tozi wangu na nampenda hatari. Aondoke usiku arudi asubuhi, mimi hata sijali.
Au ndo yule tozi wanayemsema mtaani, ukimwacha mkeo anapita naye, yani sebene nyingi kweli yani.
Ndo huyo huyo, hujakosea.
Tozi?
Ndiyo
Tozi. Yule pale.
Yule pale kweli, umemwona? Ndo yule tozi mwenyewe.
Wow. Mambo
Poa.
nzima.
Nzima.
Ah, unapendeza, unapendeza. Ah, vipi? Wow. Ah, sema nyie watoto warembo sana yani. Kila nikiwaangalia yani mnanivutia kishenzi yani. Ah. Sasa baby, unajua mimi nimekutafuta sana, nimepita hapo kwako na nini afu sielewi. Kumbe upo hapa.
Eh, nilikuwa huko shoga yangu.
Unafanya nini hapa kwani?
Nilikuwa napiga piga story tu.
Ah! Afu nimemkubali kishenzi yani. Sema nini? Usiwaze, twende zetu bwana, twende zetu. Nimekumisi sana eh.
Mimi pia.
Mbona waagi ndugu zako uno?
Haya, bye.
Baadaye baadaye baadaye.
Haya, bye.
Watoto wazuri. Sema nini baby? Wewe ni nani unajua nimekutafuta sana.
Ah, vipi wewe? Mbona unamzumu mtoto kaka wa watu vipi?
Mwenyewe nimempenda.
Ah. Sema kweli? Ila sijai shoga yangu, nitakugea namba zake. Kila kitu kitaisha.
Nipe basi.
Haya, sijali, uje baadaye nitakugea. Ngoja niende nyumbani kwanza.
Ah.
Haya shoga yangu.
Oya, ujue hapa huu mtaa kuna uhalifu kibao mwanangu.
Naelewa.
Nishapewa maagizo hapo mwanangu, inabidi tuwe makini sana mwanangu.
Yeah.
Na hapa mimi mwenyewe hapa inabidi.
Mjeda, afadhali nimekuona.
Oya, inakuaje?
Vipi?
Kawaida.
Safi. Nilikuwa nasikia story tu za huyu nani huyu? Nani huyu? TOZI.
Kwanza
Acha nikae huku huku nachelewa. Huyu TOZI huyu ambaye anatoka toka na wake za watu. Nimemkuta na mwanamke wako.
Acha uongo.
Nimekuta naye tena. Sasa ukitaka ujue, nenda nyumbani kwako, alikuwa ameshapangana aende nyumbani. Nenda nyumbani utawakuta.
Hapo nyewe wanawake mnakuaga waongo waongo.
Ah, sasa wewe nenda.
Oya mwanangu, mimi naenda kumaliza show.
Oa, tunaondoka.
Kwa twende zetu mwanangu.